Hizi ni alama za nyakati zikiakisi matokeo ya jumla ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo yalitangazwa na Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa. Aliuambia umma kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kimeshinda kwa asilimia 99.01 huku Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kikipata asilimia 0.84 ya jumla ya nafasi zilizogombewa. Hali hii ikazigawa pande mbili katika jamii, wengine wakiwa na huzuni na wengine wakiwa wamejawa na furaha, huku kila mmoja akiwa na lake rohoni. Kwa hapa jijini Dodoma tukazungumza na baadhi ya wananchi kuhusiana na hali hiyo.
Kwa jina naitwa Abdalla Makono, ni mfanyabiashara katika eneo la ya Bairod. Kwa Chama cha Mapinduzi, kwa kupata nafasi hiyo ya kupata ushindi wa asilimia 99, lakini isiwe ndio kigezo cha kutokuweza kutusababishia sisi kupata maendeleo, kwa maana ya kuona kwamba hata kama hatutafanya chochote nyinyi mtatuchagua tu, kwa sababu wapinzani hawaleti nini, hawaleti wapinzani au wagombea kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo mwisho wa siku wanao watajiona kama ni watu ambao hawana mashaka. Tunachohitaji sisi kwa wale wa viongozi wote waliochaguliwa waweze kutuwezesha sisi kupata maendeleo, kwa sababu Watanzania tuna shida nyingi, na tunapochagua viongozi sio kuchagua viongozi kwa ajili ya kwenda kupata maslahi yao, ni kwa ajili ya kusaidia wananchi wa Tanzania watoke katika hatua moja kwenda hatua nyingine.
Tunategemea tumechagua viongozi wazuri na watatuwakilisha katika miaka 5 ijayo mbeleni, lakini tunategemea kwa walivyochaguliwa, jinsi walivyokuja, natamani wakafanye kazi kama inavyotakiwa kwenye vyama vyao na kuwatetea wananchi wao. Kero yetu ya kwanza kabisa hapa, nadhani hata uongozi uliokuwa madarakani uliopita, nadhani walikuwa wafanyi kazi. Hebu angalia mazingira yanavyokuwa machafu, mazingira mpaka sasa hivi hatuelewi kwamba tunaishije. Ukiangalia hii season kabisa, kama mtaro wetu hapa, haya ni maji taka. Hapa kuna kuja kipindi cha kipindupindu, magonjwa. Shaona. Sasa tunategemea viongozi tuliowachagua sasa hivi wakatusaidie kutatulia matatizo na sio kwenda kukaa mezani kufanya starehe.
Siwezi kushangaa sana kwa sababu asilimia kubwa mambo yameanza kwenye uandikishaji. Hata tunapozungumzia kwa nini watu wanalalamika sana, tunalalamika kwamba umejiandikisha jina halipo. Na mimi kama mkazi wa Kikuyu Mission, kuna vitu ambacho nishangaa kwamba waliojiandikisha baadhi na watu wengine walienda ambao hawajajiandikisha wakaanza kupiga kula. Sasa hapa tatizo ni lipi? Bora tusingejiandikisha, tuende tuwaseme bana, siku ya kupiga kula kila mtu abebe kitambulisho chake cha NIDA au cha mpiga kula, basi aende akapige kula. Lakini kuliko umejiandikisha jina halipo, unaambiwa jina halipo, lakini kuna mtu jina halipo kaja kupiga kula. Sasa ulikuwa usumbufu mara mbili. Mimi nataka niwaambie pamoja, wamepewa madaraka ya kutuongoza masuala ya kijijini nani, masuala ya halmashauri ya kijiji, wajaribu kuangalia ustandard wa kazi zao, kwa sababu asilimia nyingi wakishapata wenyekiti wanakuwa wana viburi sana, kupatikana kwake, majukumu yake. Kuna baadhi ya wenye viti tumepitisha, wengine ni walevi, kumpata mpaka umfate baa. Kwa hivi vitu wajaribu kuangalia kama serikali, basi wawarudishe wakae kwenye ofisi. Asilimia nyingi ofisi hamna.
Matokeo hayo yamekuja baada ya malalamiko kutoka kwa baadhi ya vyama vya upinzani kikiwepo kile cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kilichoukosoa mchakato mzima. Wanadai uchaguzi huu haukuzingatia misingi ya demokrasia, huku baadhi ya wananchi nao wakikosa haki ya kupiga kura kutokana na majina yao kutokuwepo kwenye daftari la wapiga kura. Habari kwa kina ni jadi yetu, na ndiyo maana mwenzangu Ronald Sonyo naye akazungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Hamdun Marcel mwenye mtazamo wa kipekee kuhusu ushindi wa CCM.
Ushindi wa CCM katika uchaguzi wa serikali za mitaa unamaanisha nini katika chaguzi zingine zijazo, lakini unatuma ujumbe gani kwa vyama vya upinzani?
Moja, tujue, maana tusiangalie upande mmoja tu, kwamba kama uchaguzi huu utakuwa ni halali sana, na tutajua hivyo baada ya siku 2, 3, 4, 5 baada ya uchaguzi huu kufanyika kama ilivyotangazwa, na ikaonekana kwamba kwa hakika uchaguzi huu matokeo yake yalikuwa ni sawasawa kwa viwango vikubwa, utakuwa unamaanisha basi kwamba sehemu inakubalika mno kwa utaratibu huo. Lakini kama utakuwa tofauti, utamaanisha kwamba CCM na serikali yake inabidi wajipange upya kuweza kuzivutia au kuziaminisha nyoyo na fikra za watu wengine ambao hawakuridhisha.
Lakini sikuridhika tu, ambao hawakuridhika kutokana na usahihi wa mambo. Maana mtu anaweza asiridhike tu kwa sababu yeye kashindwa. Kuna watu duniani wanataka kushindwa kabisa, hata kama alishindwa kweli, lakini kama atakuwa ameshindwa kweli, kama hakuwa ameshindwa lakini akaambiwa ameshindwa, hilo ni jambo linafikirisha sana. Na malalamiko yaliyopo sasa hivi, kuna baadhi ya mitaa ambayo nimeona baadhi yake wanalalamika kwamba walishinda na mtangazaji hakuwatangaza. Hili ni tatizo jingine kabisa. Na ni asilimia ngapi haimaanishi kwamba CCM watakapopata uchaguzi, hapana. Wanaweza kabisa kuwa wameshinda tena sana, lakini kwa viwango gani ndio viwango vya kujadili na kujua. Kwa hiyo kama watakuwa wamekivuka kipengele hiki ambacho ni muhimu sana, na kweli wakawa wameshinda kwa uhalali, kwa sehemu kubwa ya uhalali wa kile kilichotangazwa, basi maana yake ni kwamba ujumbe utakuwa umekwenda kwa vyama vya upinzani kwamba vinatakiwa vijipange upya na vijiangalie katika mwenendo wake. Hili ndio swala ambalo naliangalia, na viangalie jinsi gani ya kuumeza ukweli ambao ni vigumu sana kuumeza, kwa sababu kushindwa si jambo jema, lakini kuambiwa hukubaliki vile vile ni jambo gumu mno, na kuambiwa mbinu zako zina kasoro, inabidi uwe na roho imara sana ya kuweza kukubali kujikosoa na kwenda mbele, na wenye kujikosoa na wenye kufanikiwa. Hilo la kwanza. Kila pili, kwamba unamaanisha nini kwa umma ushindi huo kama utakuwa ni sahihi, ni kwamba utakuwa umeonyesha kwamba sehemu inakubalika sana, lakini inakubalika katika kitu gani, kitu gani kimefanyika, kitu gani hakijafanyika. Maana katika utaratibu huu kama ni kweli, basi siku moja sehemu itashinda kwa 100%, jambo ambalo ni maajabu kabisa katika nchi yote. Kwa hiyo wakati mwingine vitu kama hivi lazima vitazamwe katika macho mawili, si macho tu ya kuonyesha upande ulioshinda, lakini kuonyesha vile vile mashaka ya watu wenye akili kwamba jambo hili linaweza likawaje kwa utaratibu huu na kadhalika.
Pengine matokeo haya ama mchakato huu wa mwisho ambao ulitangazwa na waziri jana na tathmini nzima ya mchakato ulivyoenenda, ni kitu ambacho unahisi kwamba kilikuwa kimetarajiwa?
Hakikutarajiwa kwamba walikusudiwa kushinda sehemu kwa viwango vya 99% sio jambo lile kutarajiwa, na hakuna aliyotarajia hivi. Nafikiri jambo limekuja kwa ghafla na kutupa sura nyingine ambayo inatuonyesha kitu tofauti kidogo.
Labda ushindi kama huu ambao Chama cha Mapinduzi CCM kimejipatia katika uchaguzi wa serikali za mitaa katika siasa za Tanzania, pengine ilishawahi kutokea miaka gani?
Labda ilitokea wakati wa Magufuli ambako kuna malalamiko ya kweli kabisa hayana shaka kwamba watu waliambiwa hawajui kusoma na kuandika. Ndio ulizidi ushindi huu ulizidi hapo, yaani ule ulizidi 99%, lakini kwa kuambiwa watu hawajui kusoma na kuandika, wakati Tanzania mwaka 77 ilitangazwa kuwa miongoni mwa taifa la pili duniani kwa kufuta ujinga, yaani likayapita mataifa hata kama Marekani, mataifa kama Uingereza tuliyapita. Sasa ghafla elimu ishapanuka, miundombinu imepanuka, wakaambiwa watu ghafla tena kwamba 2019 watu hawajui kusoma na kuandika. Hii ilikuwa ni hatari sana. Kwa hiyo hilo wakati ule hatuwezi kushangaa, sababu ilikuwa ni mazingaombwe kama mazingaombwe mengine. Na hata waliwahi kuwa wabunge na waliokuwa wenye viti wa mitaa kabla, nao walionekana hawajui kujaza fomu, alimradi tu umekuwa umejaza kutoka upinzani. Kwa hiyo hilo si jambo la leo, lakini mimi sijaona kwa muda mrefu nchi yetu kuonekana kwamba 99% za ushindi kwa mambo haya yanahusiana na serikali za mitaa sijaona.
Uchaguzi huu na asilimia hizi ambazo Chama cha Mapinduzi CCM kimejipatia katika uchaguzi huu, unaweza ukatoa taswira yoyote katika uchaguzi ujao wa madiwani, ubunge na hatimaye rais?
Kama utakuwa ni kweli, ndio kwa taswira, ndio mwaka mmoja uliobaki ni mdogo sana, japokuwa si mdogo mno katika siasa, lakini mdogo. Kufanya mabadiliko yatakaweza kuleta matokeo tofauti zaidi hapa ni kazi ngumu, lakini kama matokeo haya yamebeba taswira ya kweli, na kama hayajabeba taswira ya kweli, tunaweza tukaona matokeo tofauti.
Mwaka 2019 upinzani ulisusia uchaguzi kwa madai ya vurugu na vitisho, hali iliyosababisha ushindi mkubwa kwa CCM. Lakini safari hii hali ni tofauti kwa chama cha ACT Wazalendo. Kinadai kwamba uchaguzi huo uliofanyika Novemba 27 mwaka huu 2024, mbali na kutokuwa huru, pia haukuwa wa haki, hivyo unapaswa kurudiwa. Nuru Mangi, TMC News, Dodoma.
Usije ukasema sikupata taarifa, mwambie na mwenzie.